Naendelea sasa, nimuite moja kwa moja Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha na uje hapa mbele, nitakupa dakika 15. Alafu Mheshimiwa Waziri nitakupa saa moja ya kuhitimisha.
Mheshimiwa Spika, kwanza naomba ni kushukuru kwa kunipatia nafasi hii ya kuweza kutoa mchango wangu kuhusiana na bajeti hii ya mwaka 2020 21 21 22. Mheshimiwa Spika, aidha nishukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa mwongozo wake aliyotupatia tukaweza kuwasilisha bajeti hii ya aina yake, bajeti ambayo imegusa wananchi na bajeti ambayo waheshimiwa wabunge wameiunga mkono kwa kiwango cha hali ya juu kabisa. Lakini chukua fursa hii vile vile kuipongeza sana kamati ya bajeti ya bunge lako tukufu chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Daniel Sillo na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Mark Kigua na wajumbe wote wa kamati hii pamoja na wajumbe wote wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa michango yao mizuri sana ambayo imesaidia sana katika kufanya tuweze kuwa na bajeti ambayo tutaikamilisha leo. Mheshimiwa Waziri atawasilisha majumuisho yake ya ufanisi wa hali ya juu. Mheshimiwa Spika, sasa nianze kwenda moja kwa moja kwenye baadhi ya hoja ambazo waheshimiwa wabunge wamezichangia. Hoja ya kwanza ambayo nitaka kuizungumzia leo Mheshimiwa Spika ni ufafanuzi wa hoja ambayo waheshimiwa wabunge wameizungumzia baadhi yao kuhusu miamala ya simu kwa upande wa Zanzibar. Kwa wabunge ambao walitaka kuona kwamba fedha hii ambayo inakusanywa kwa malengo mema kabisa, je, fedha hii ambayo kodi inatozwa kwa wananchi wote wa pande mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mipango ya matumizi yake haijagusa miradi ya maendeleo ya kijamii kwa upande wa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, kabla ya kutoa ufafanuzi huo, naomba niseme neno moja kwa ufupi sana. Mheshimiwa Spika, muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muungano wa damu na ni muungano wa kidugu, si muungano wa vitu au maslahi. Hata waasisi wa taifa hili kilichowashawishi na kuwafanya waweze kuunganisha nchi hizi mbili ni historia ya kidugu, ya udugu wa damu baina ya pande hizi mbili tokea wakati kabla ya ukombozi wa nchi hii mpaka hivi sasa. Na haikuwa kwa sababu ya maslahi kwamba nani atapata nini na nani atafaidika na nini. Lakini Mheshimiwa Spika, wakati kila miaka ikielekea mbele na vizazi vinavyoendelea kuzaliwa na sisi wazee ndio tunamalizika malizika, basi utaona kwamba hii dhana inaanza kupotea uelewa wake. Na ndio maana wazee hawa waliamua kwa makusudi kabisa kuweka kwenye katiba kuanzisha mfuko wa pamoja wa fedha. Dhamira yake ni hiyo hiyo, kuweza kubaini mapato na matumizi ya muungano ili yaweze kutumika kwa mujibu wa katiba. Lakini Mheshimiwa Spika, wakati mchakato huo unaendelea kama ambavyo tumeahidi wakati tunawasilisha bajeti ya wizara siku chache zilizopita, hivi sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuna baadhi ya mapato yake ambayo inaruhusika kukusanya yenyewe. Na hivi majuzi tu mliona Mheshimiwa Waziri alivyozungumzia kwenye bajeti yake kuhusiana na mapato yanayohusu uhamiaji. Kwa maana hiyo basi hatuoni tatizo lolote kwenda sambamba na mawazo ya Mheshimiwa Bunge, na hivyo tumewapa wataalamu wetu kazi ya kuchambua matumizi haya ili pale zitakapokusanywa zile fedha ambazo zitakusanywa kwa Zanzibar ziweze kupelekwa Zanzibar, zitumike kwa ajili ya maendeleo ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria. Na tunaamini kabisa kwamba tukifanya hivyo tutaweza kupanua ile dhana nzima ambayo tumekuja nayo ya kuhakikisha kwamba kila mtu analipa kodi na anafurahia juu ya maendeleo ya kodi yake, kwa sababu madhumuni ya kodi hii ni kugusa huduma za jamii. Kodi hii ama tozo hizi zinagusa maisha ya watu moja kwa moja katika sekta zote za kijamii muhimu, ikiwemo afya, elimu na kadhalika. Mheshimiwa Spika, jambo la pili ambalo lilizungumzwa vile vile ni ile hoja ya kwamba taarifa ambazo zinatoka BOT kwenda katika mashirika ya kimataifa hazina taarifa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, BOT ni chombo cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa za kifedha zote ikiwemo sera ya fedha pamoja na taarifa zingine zote zinahusisha ama zinazingatia upekee wa Zanzibar, wa uchumi wa Zanzibar. Lakini hoja ya taarifa ambazo zinatoka World Bank na yenyewe tunaona ni ya msingi. Hivyo basi, kwa kuanzia, tumeamua kwamba tutawashawishi Benki ya Dunia wafungue ofisi yao Zanzibar ili kuweka karibu na kuweza kutatua tatizo hili kwa siku zijazo. Mheshimiwa Spika, yako mambo mengi ambayo yamefanyika kurekebisha zinazoitwa changamoto za muungano, na tumeweza kwenda nao vizuri tu. Hata hili ambalo wabunge wengi wamelalamikia kuhusiana na changamoto ya magari ambayo yanakuwa registered Zanzibar kutokufanya kazi upande huu, naamini kabisa muda si mrefu Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kwa wakati ambao ataona unafaa na kama taratibu zitakuwa zimekamilika za kiserikali, ataleta mabadiliko ya sheria ya usalama barabarani ambayo ataondoa moja kwa moja tatizo hili na kulipatia ufumbuzi wa kudumu. Kwa hiyo hayo makubwa tumemaliza, hatuwezi kushindwa na hili dogo. Mheshimiwa Spika, changamoto ya upatikanaji, jambo la tatu ambalo nataka kulizungumza ni changamoto ya upatikanaji wa mikopo nafuu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Mheshimiwa Spika, mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha tunatumia rasilimali zetu vizuri ili tuweze kujitegemea. Huo ndio mwelekeo wa msingi kabisa. Na ndio maana ukiangalia katika bajeti hii ni bajeti ambayo katika kipindi cha zaidi ya miaka 10 imeweza kuja na utegemezi mdogo wa asilimia 8.1 kutoka kwa wahisani. Lakini ni lazima tukope ili tuendelee, kama ambavyo walioendelea wanaendelea kukopa. Lakini cha msingi, Mheshimiwa Spika, mikopo hii ambayo tunakopa tunataka tuhakikishe kwamba inaendelea kulengwa katika miradi ya maendeleo ambayo inachochea uchumi wa nchi hii. Lakini tuhakikishe kwamba mikopo hii inatumika kwa malengo yaliyokusudiwa na kuepuka mazingira yote ya ubadhirifu na wizi wa fedha hizi. Sasa katika kufanya hivyo, serikali hii yetu ya awamu ya sita imeendelea kuhakikisha kwamba inaimarisha mahusiano na jumuiya ya kimataifa. Na nyinyi ni mashahidi, kwa kipindi kifupi tokea Mama Samia ameingia madarakani ameweza kuimarisha mahusiano ya kimataifa na tumeweza kupata mikopo yenye masharti nafuu ya zaidi ya dola 1500 kwa kipindi kifupi. Na mikopo hii ya masharti nafuu ni muhimu sana ili kwanza tuhakikishe kwamba tunalinda maadili na heshima na uhuru wetu, lakini vile vile tunapata mikopo ambayo haiwi mzigo kwa wananchi wa nchi hii yenye riba nafuu. Na mikopo hiyo zaidi tunayolenga, kama ambavyo kamati na Mheshimiwa Bunge imeshauri, ni mikopo ile ambayo ya concession loans na semi concession loans, ambayo vile vile ina element ya grant ndani yake na masharti yake yanaridhisha zaidi. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na hoja ya deni, tunaendelea kukopa hali ya kuwa tukiji proud kwamba deni letu ni himilivu, kwa sababu ukiangalia takwimu mpaka Disemba mwaka 2020 uwiano wa deni uwiano la deni na mapato ya ndani ni asilimia 13.7, wakati ukomo ni asilimia 23. Kwa hiyo tuko vizuri. Ziko nchi majirani zetu wanakaribia kufika kwenye ukomo. Lakini maoni yenu kuhusiana na mchakato wa sovereign credit rating tumeuchukua na tunafanya kazi kama ambavyo hotuba ya Mheshimiwa Waziri imeeleza. Na vile vile tutaendelea ku maintain ukopaji wa chini ya kiwango, ukopaji wa ndani wa chini ya kiwango cha asilimia 1 ya pato la taifa. Mheshimiwa Spika, hoja nyingine ambayo imezungumzwa na Mheshimiwa Bunge ni kuhusiana na projection ya asilimia 5.6 ya ukuaji wa uchumi kwamba ni ndogo sana. Mheshimiwa Spika, projection hii imezingatia nadharia nzima ya hali ya ulimwengu wetu na mazingira yaliyonayo sasa, hasa katika kipindi ambacho ulimwengu umekumbwa na janga la uviko 19.
Mheshimiwa Spika, hali hiyo imesababisha hata uchumi wa dunia na wenyewe ukuaji wake projection yake iwe kwa 6% kwa mwaka unaokuja, ingawa inatarajiwa vile vile mwaka 2022 kurudi katika kiwango cha 4.4% cha almost kiwango cha kawaida. Na ukuaji wa uchumi wa nchi zilizopo chini ya jangwa la Sahara wenyewe unakadiriwa kuwa kwa 3.4%. Kwa hiyo sisi makadirio yetu ya 5.6% yamezingatia mazingira mazima ya hali ya uchumi wa dunia, ingawa maoteo yetu kwa miaka mitano kuja kama ambavyo mpango unaeleza ni kufikia kiwango cha 8%. Mheshimiwa Spika, tumeweka mazingira mazuri na misingi mizuri katika bajeti hii ili malengo ya 8% yaweze kufikiwa. Na mambo hayo ambayo tumefanya, miongoni mwao kwanza ni kuhamasisha matumizi ya malighafi zetu za ndani ili kuongeza mnyororo wa thamani, lakini pia kuimarisha miundombinu wezeshi hususan sekta ya usafirishaji kwa maana barabara, reli, viwanja vya ndege, bandari, hali kadhalika nishati na umeme. Lakini kuhakikisha kwamba tunaimarisha uwekezaji na biashara wa sekta binafsi. Tunaamini kabisa mambo haya ambayo ndio misingi ya bajeti yetu, tukiyasema vizuri, ongezeko la pato la taifa, ukuaji wa uchumi kwa 8% kwa miaka mitano kuja tutaufikia. Lakini jambo jingine la kuzingatia na la msingi kabisa ni kwamba katika bajeti hii tumetenga 37% ya bajeti kwenye maendeleo ambayo yanachochea ukuaji wa uchumi wetu. Mheshimiwa Spika, kwa mengine ambayo nataka niyazungumze kwa haraka haraka, kuna hoja kadhaa ambazo waheshimiwa wabunge wamezungumza, ikiwemo hoja hii ya ETS, lakini vile vile kulikuwa kuna hoja ya gypsum pamoja na hoja ya ongezeko la kodi kwa matrela. Mheshimiwa Spika, nimebahatika kuongoza kikao kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri ambacho kilihusisha baada ya malalamiko mengi ambayo yalijitokeza kuhusiana na hii swala la ETS. Kwa hiyo hatua ambayo tulichukua, tuliona kuna umuhimu wa kuzikutanisha pande zote ili tuweze kujua, kusikiliza hoja za pande zote mbili na kutoa maamuzi sahihi. Na katika kikao hicho ambacho mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wake, tulikubaliana yafuatayo. Jambo la kwanza, tumekubaliana kwamba hoja ya waheshimiwa wabunge kuhusiana na ukubwa wa gharama wa ETS ni sahihi. Lakini tumekubaliana kwamba matumizi ya teknolojia hii ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti mapato ya serikali. Kwa hiyo maelekezo ambayo tumetoa ni kwa mamlaka ya mapato Tanzania TRA kuweza kukutana na wadau hawa ili kufanya majadiliano, ikiwemo pamoja na mambo mengine kuangalia uwezekano wa kuweza kushusha gharama hizi ambazo zinalalamikiwa, ambao ni mzigo kwa wananchi. Kwa wakati hilo linaendelea, hali kadhalika tumewelekeza mamlaka ya mapato Tanzania kujipanga ili siku zijazo zoezi hili waweze kulifanya wenyewe. Kwa Mheshimiwa Wabunge, kana kwamba hiyo haitoshi, kwa kuzingatia umuhimu wa jambo hili, tumekubaliana kwamba kuna haja ya kufanya upembuzi yakinifu unaojitegemea ili kubaini kabisa kwa undani kabisa masuala yote yanayohusu utekelezaji wa mradi huu. Na jambo hilo litasaidia kuweza kutupa mwongozo wa baadaye wa kuweza kutoa maamuzi sahihi, ikiwemo wakati wa majadiliano ya kibiashara pamoja na wawekezaji wanaohusiana na biashara hizi, ama hata ikifika pahala tumeweza wenyewe kufanya, basi tunaweza kufanya tukiwa tuna taarifa ambazo za kitaalamu na zimethibitishwa. Mheshimiwa Spika, vile vile kuna mambo ambayo mengine yamezungumzwa. Niseme tu kwa ufupi ni kwamba tumeyapokea maoni ya waheshimiwa wabunge na yale ambayo pengine kutokana na muda hatuwezi kueleza. Najua Mheshimiwa Waziri ataeleza mambo mengi, lakini kwa sababu mambo ambayo yamezungumzwa ni mengi na hatutaweza kuyamaliza yote kwa leo, tuhakikishie kwamba tumeyachukua na tutazingatia maoni ya waheshimiwa wabunge, ikiwemo mambo haya mawili ambayo sikupata muda ya kuyazungumzia, ya ile hoja ya gypsum pamoja na ongezeko la kodi ya ushuru wa forodha kwenye matrela, lakini tutayachukulia hatua kwa mujibu wa maelekezo na ushauri wa waheshimiwa wabunge Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha Injinia Hamad Masauni, tunakushukuru sana kwa mchango wako katika hoja hii ya Wizara ya Fedha.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Tunashukuru sana kwa kuunga mkono hoja. Asante sana.